Naam, basi baada ya kupata taarifa hizo, mtazamaji wa sasa tuingie kwenye mjadala wetu kwenye Elewa Sheria, na yote haya tunayofanya ili ni kukupa ufahamu wa kinachoendelea hivi sasa, na ni kwamba kinachoendelea ni kwa sasa tumesalia na siku 33 kabla ya uchaguzi, na kumekuwa na hali ya wasiwasi miongoni mwa wanasiasa na hata wananchi kuhusiana na mamlaka ya rais hivi sasa, wakati ambapo tunasubiri uchaguzi. Manake kuna uchaguzi ule ulifanyika kwanza, matokeo yake yakafutiliwa mbali na mahakama ya juu, lakini kwenye huo muda uliopo rais ana mamlaka gani katika taifa letu la Kenya? Sheria inasema nini? Hapa nikizungumzia sheria ni katiba inasema nini kuhusiana na mamlaka hayo na jinsi ambavyo anafaa kutekeleza wajibu wake kama kiongozi wa taifa? Kumezungumzwa mengi, lakini hivi sasa ninaye wakili George Kithi ambaye atatuendelezea mjadala huu na atuweke sawa hasa ni mamlaka gani kiongozi wa taifa anayo. Je, ni kiongozi wa taifa ama yupo tu yupo yani mambo kama haya. Karibu sana wakili George Kithi. Moja kwa moja, kama taifa tuna rais?
Shukran sana. Naam. Naam, tuko na rais. Tuko na rais anayetawala nchi na mwenye mamlaka kuendesha nchi kama ipasavyo kwa mujibu wa sheria na katiba. Kwa hivyo tuseme mpaka rais atakayeapishwa kuchukua hatamu ya kipindi kijacho, rais wa sasa ataendelea kushika hatamu.
Ndio. Aha. Aha.
Naam.
Sheria inasema nini kuhusiana na mamlaka? Ni shughuli gani Rais Uhuru Kenyatta anafaa kuzifanya? Ni shughuli gani ama ni utekelezaji gani haruhusiwi kufanya kabisa sasa hivi?
Kwanza labda tueleze hivi kwamba kipindi ambacho tuko sasa, rais anashikilia mamlaka kwa ukaimu akingojea matokeo aidha ya uchaguzi, kama kutakuwa na kesi nyingine matokeo hayo, lakini mpaka yule rais atakayeapishwa, aidha kama ni yeye bado atakayoyashika hatamu mpya.
Naam. Apishwa.
Kwa hivyo atakuwa yuanza kipindi chengine, mamlaka mapya. Lakini kwa sasa ni kusema kwamba rais amemaliza kipindi chake, akaingia baada ya kura ya kwanza, akaingia kwa rais katika hatamu ya ukaimu akingoja muhula uweze kutamatishika, alafu kipindi chengine aidha aanze ama atampa mwenzake. Lakini katiba inatathmini kwamba katika wakati huu bado anaendelea kufanya mamlaka ama kuendesha kushikilia mamlaka yake kamili, isipokuwa kuna mamlaka kidogo ambayo yameondolewa
Aha.
kwa sababu labda ya kutaka kwamba kusiwe na mabadiliko mengi wakati huu.
Haya ni mamlaka gani unaozungumzia kwamba amepunguziwa?
Na yale ambayo amepokonywa ni hawezi kwa mfano kuwaita, amepunguziwa, hawezi kuwaita kwa mfano mabalozi ambao wako nchi zingine na kuwaleta.
Hajapokonywa bali amepunguziwa tu. Ndio. Wanawakilisha mataifa mengine wa Kenya.
Kwa sasa hawezi kufuta waziri, haruhusiwi kufuta waziri ama kuandika pia wafanyikazi wa serikali tukaita state officers.
Aha.
Kwa mfano vuguvugu la kisiasa ambao tuko nalo ambao aidha kama makamishna wa IEBC wanaweza kuondolewa alafu wapya waandikwe kazi, ni kwamba hilo haliwezekani kwa sababu rais hayuko ambaye anaweza kwanza kuteua jopo la kumuondoa, ya kuwaondoa, alafu pia wakati wa waajiri wengine pia anahusika. Kwa hivyo kwa sababu yeye anahusika na katiba haimruhusu, hawezi kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo kazi zote zile anafanya.
Aha.
Kwa hivyo tuseme kwamba rais yupo, isipokuwa mamlaka kidogo ambayo ametolewa. Pia hawezi kwa mfano kuna kule kuwatoa watu ambao wamefungwa jela kwa msamaha, hawezi kutoa kwa sasa.
Msamaha wa rais kutoa.
Kwa hivyo ni mamlaka kidogo ambayo ashatolewa, lakini kusema kwamba rais yupo, ndio yupo, awamu yake inaenda kuisha, lakini mamlaka ya yoyote yale ya kuendesha nchi ako nayo.
Aha. Swala lingine, Oktoba 10 kutakuwa na sikukuu hapa nchini Kenya.
Naam.
Je, kama kiongozi wa taifa anayo mamlaka ya kwenda kutoa hotuba na hata kuhudhuria mkutano kama ule?
Tuseme hivi, mamlaka yote ambayo amepewa na katiba ako nayo, isipokuwa yale ambayo yameondolewa kwa uandishi maalum wa katiba katika kipengele 134 ambacho kimeorodhesha ni mamlaka gani ambayo yametolewa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo yeye ako na mamlaka yote, kwa hivyo siku hiyo ana ruhusa Na mamlaka ya kuendesha nchi kwa sherehe kama hizo na sherehe zingine zote.
Aha. Twende kwenye asasi ya bunge, mabunge yote haya tunazungumzia bunge la seneti na hata bunge hili la taifa na hata pia katika mabunge yale ya kaunti, ana wajibu gani kama kiongozi wa taifa?
Wajibu wake bado upo. Ule wajibu wa kuitisha bunge kwa mfano na kuliapisha, aidha kulifungua rasmi, samahani, na kulifungua rasmi ili mradi kwamba alianze kazi yake, ako na mamlaka hayo na kulihutubia kama ipasavyo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kuna kanuni fulani na siku fulani ambazo zimetengwa, yeye lazima ahutubie bunge.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Iwapo kwamba atakuwa ataendelea na huu ukaimu, bado atakuwa na mamlaka hayo.
Mhm.
Kwa hivyo ni dhati kwamba atimize wajibu uliowekwa na katiba.
Vile vile tukiwa bado tuko kwenye masuala ya bunge na utekelezaji wa sheria, je, iwapo amefungua bunge jana kwenye vikao vyake kuanza, kuna baadhi ya miswada tayari tunafahamishwa kwamba huenda ikawekwa pale wazi ipate kujadiliwa na hatimaye kupitishwa. Kama kiongozi wa taifa anaweza tia sahihi miswada ile inakuwa sheria, na miswada gani ambayo labda hawezi?
Miswada yote ambayo itapitishwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wajua wakati huu pia kunaweza tokea jambo lolote la dharura ambao sheria ni lazima ipitishwe.
Mhm.
Aidha kama bunge imefanya kazi yake na kupitisha miswada ambayo ni lazima, ambayo inahitaji sahihi ya rais ili kwamba iweze kutumika kama sheria, na ibatili kuwa mswada iwe sheria kwa sababu ya sahihi ya rais.
Ndio, ndio. Aha. Ndio.
Ako na ruhusa pia, ako na amri na mamlaka ya kufanya hivyo.
Mhm. Aha.
Naam.
Kwa upande mwingine, hivi sasa unasikia kumekuwa na manunguniko, kuna baadhi ya Wakenya wale ambao wanahisi labda hawajatosheka na utendakazi wa baadhi ya maafisa katika tume ya IEBC kutokamana na kile ambacho kilitokea. Kuna wale ambao wamefuata zile njia zinazostahili kufuatwa za kwenda mahakamani na kuwasilisha kesi na vitu kama hivyo. Iwapo mahakama itaamuru kwamba baadhi ya maafisa hawa wasimamishwe kazi, na iwapo mahakama maanake itahitajika maafisa wengine waje washikilie nafasi zile, hapa hali itaenda vipi kutokamana na ile nafasi ya rais kuhakikisha kwamba si yeye ndo anafaa kuhakikisha kwamba wale maafisa ambao ni wa IEBC wanakuwa wanateuliwa kwanza, alafu wanakwenda wanapigwa msasa na bunge na vitu kama hivyo?
La hasha, kuna tofauti.
Mhm. Mhm.
Labda nieleze hivi kwamba katika IEBC ilivyoundwa ni kwamba muundo wake uko mara mbili, kuna ngazi mbili.
Naam. Ndio. Ndio.
Kuna wale makamishna ambao wao wameteuliwa kwa mujibu wa katiba, na wale chini yake ambao wako katika taasisi lakini wao wanaajiriwa kwa mujibu wa sheria ya uajiri, tukaita employment laws ama labor laws.
Aha. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa wale kuwatimua kuna urahisi zaidi.
Mhm. Mhm.
Kuna urahisi kwa sababu hawahitaji ile mikakati ya kikatiba iliyowekwa. Wale makamishna kuwatoa, kwanza lazima uunde jopo la kuchunguza makosa gani waliowafanya, kisha wakipeana aidha kwamba uamuzi wao ndo kuwatoa inakuwa yawezekana kuwatoa.
Ndio.
Kwa hivyo unakumbuka siku zilizobaki kama 33 hivi, itakuwa vigumu sana kuunda jopo hilo.
Mhm. Mhm.
Kwanza yeye mwenyewe hawezi, rais hawezi kuteua majopo kama haya, na pia hata wakiajiriwa wengine hawezi kuwaajiri kwa mujibu wa sheria ilivyo sasa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wale ambao wako chini, ambao nadhani ndio kilio kikubwa ambao tunasikia kutoka kwa upinzani, kuna uwezekano wa kuwabatilisha. Kwanza tuseme sheria zenyewe ambazo zinahusu labda miundo msingi ya uajiri ndani ya serikali na taasisi yenyewe inahusika na uajiri, Public Service Commission.
Mhm. Ndio.
Ili mradi kwamba kama ni watu wafanyikazi wa serikali, labda kuna wengine wanaweza tumwa ukasikia ile secondment kwenda kufanya kazi taasisi tofauti tofauti kutoka aidha kwa wizara ama kwa taasisi tofauti.
Mhm. Mhm. Naam.
Ile huwa ni tuseme ni aina ya utendakazi ndani ya serikali ambao kama kuna pengo limetokea linaweza kujazwa labda kwa mikakati fulani.
Aha.
Ndio sababu ikawa kuna urahisi zaidi. Lakini wale ambao ni makamishna ndani ya IEBC, hasa hilo haliwezekani kufanyika lolote kwa sasa.
Aha. Kwa sababu gani nimeuliza swali hili? Kuna ule msukumo unaotoka kutoka kwa upinzani na kuna baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba hawa ni watolewe tu, tuna siku 60, lazima watolewe na ikiwezekana wengine wachaguliwe na waingie ili waweze kushika madaraka yale na kuhakikisha kwamba taifa linakwenda kwenye uchaguzi.
Naam.
Kumalizia, tupeleke nyumbani sasa kuhusiana na mambo haya yote, mamlaka ya rais na vitu kama hivyo. Hapa tukizungumzia ile nafasi ambayo haifai kuachwa Ya mamlaka ya rais, sasa tukizungumzia ile power vacuum kwa lugha ya Kiingereza na vitu kama hivyo.
Hapo hakuna, kwa sababu zile nguvu ambazo yale mamlaka ambayo yametolewa kutoka kwa rais kwa sasa kwa ile hali ya ukaimu, nadhani hayaachi pengo lolote kwa utendakazi wa rais. Kwa hivyo rais anaweza kufanya kazi zote isipokuwa yale mambo ambayo tumeyataja ni mambo madogo sana machache ambayo labda yametolewa.
Ndio.
Ni kwa sababu ya tathmini yenyewe ya kisheria, ni kwa sababu tunataka kwamba kusiwe na kule kuregarega kwa serikali, tukaita stability.
Ndio.
Kwa hivyo labda ndo sababu ile serikali iweze kuendeshwa kwa mujibu wa utendakazi unaopaswa, ndo rais asiwe na hali labda ya kuchukua mamlaka yote. Kwa mfano saa hii akiwatoa mawaziri wote, nani atafanya kazi? Itabidi awe. Kwa hivyo haizi kuwatoa mawaziri, kuwafuta kazi kwa sasa kwa sababu ya hali ya ukaimu iliyopo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mamlaka yote bado ako nayo, na anaweza kuendesha nchi kama ilivyo kawaida ipasavyo, isipokuwa kwa yale mamlaka machache ambayo yashachukuliwa na hali ilivyo mazingira tulionayo.
Kumalizia pia ni sawa kusema kwamba anaweza kutumia zile rasilimali ambazo amepewa kama kiongozi wa taifa, hususan wakati wa kampeni, haina tatizo hiyo kwake.
Na ni jambo ambalo lina utata kidogo, lakini ukweli wa mambo pia ni kwamba hatujaweka sheria ya kusema yeye hajakuwa rais ama ile afisi ya rais ni lini hata anaivua na ni lini hajaivua.
Aha.
Kwa hivyo yeye kama bado ni rais, yale mamlaka yote, nguvu zake zote, popote endapo ni rais wa Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo mpaka utakapoweka sheria ya kusema jambo fulani hutalifanya kama ni rais wakati wa ushindani kama huu, na jambo fulani utalifanya, ni mazingara ambao hatujahakimu kisheria. Kwa hivyo aidha kwamba yamekatazwa na sheria, lakini kama hajakatazwa na sheria hajavunja sheria. Kwa hivyo labda ni jambo ambalo tutaliangalia usoni kujaribu kuweka mikakati, kwa sababu hata magavana pia watafanya vile vile, na wale wote ambao wamechaguliwa watatumia mamlaka yao, gari zao, akiwa ni wale walinzi wao.
Aha.
Lakini je, ni wapi tutaanzia na wapi ni mwisho? Hatujaliweka sawia hapo.
Asante sana George Kithi, wakili ambaye huwa siku ya Jumatano, kila siku ya Jumatano anakuwa nasi hapa ili kudadisi mambo mengi tu ambayo yanayochipuka hususan katika kipindi tulicho nacho hivi sasa.
Asante.
Mamlaka ya rais, kipi anaweza fanya, kipi hawezi fanya, kama alivyotuelezea, kuna baadhi ya mambo tayari anaweza kufanya, lakini kuna baadhi ya mambo, kwa mfano kama vile kufuta mawaziri na maafisa wengine wa serikali na vitu kama hivyo, huwa basi kidogo inakuwa ni changamoto kwake kama kiongozi wa taifa, lakini mamlaka anayo, isipokuwa kuna ule ukaimu ambao pia bado ameuvaa kwa sasa. Asante sana kutazama taarifa zetu za KTN leo na vile vile kwenye mahojiano haya Elewa Sheria, nikitumai kwamba umepata mawili.